Yeah, once again niko na kampuni kubwa ya Charlz Lens Photographer. Sisi na hawa watu ni part and parcel at utendaji mzima wa kazi. Eh bwana, mambo vipi baba?
Poa poa mzee baba, niambie.
Uko fresh?
Yeah, niko bie, niko bie.
Hebu niambie umejipangaje kwenye shughuli ya leo at swala zima la kutengeneza kumbukumbu nzuri ya shughuli hii? Najua hujawahi kosea.
Ah, mzee baba, mimi kama kawaida mzee, show ya kibabe, shoti za kufa mtu.
Yes.
Yeah, ambako akubali.
Mwenyewe wanakwambia tukio alijirudii.
Kabisa kabisa.
Pose moja, one shot.
Nduki nduki.
Tumemaliza.
Ah, tumemaliza mapema tu.
Ese, watu wapanga sherehe jamani, ama nilivyokuambia, sisi hapa kwetu ni burudani, ni picha nzuri, ni vitu vizuri, ni vitu bora. Hebu niambie watu wataka kuwapata nini Charlz Lens Photographer anawapataje? Mpo wapi? Mitandao yenu, namba zenu za simu, karibu.
Yeah, sisi tupo Sinza, tupo Sinza, Sinza Palestina. Yeah, yes, Sinza Palestina, namba zetu ni 0689 60 57 10. Kutupigia chap kwa haraka, au kama mtu anatumia mitandao ya Instagram akiingia, kiandika tu Lens Charlz, chap kwa haraka anatupata vizuri tu.
Anawapata. Can you tell us, unaweza kuambia watu ambao wanafuatilia Pangasherehe kwenye Charlz Lens Photographer, kuna utofauti gani na production nyingine zote ambazo tutazunguka hapa Dar es Salaam au Tanzania? Nyinyi yani, kwa nini Charlz Lens Photographer? Why?
Ah, Charlz Lens kwanza tunajali. Unajua watu wengi sana waga katika kazi zao wakifanya huwa wanapoteza sana kwa sababu kwanza wanakuwa wako serious na muda, kitu cha kwanza.
Yeah.
Pili ni quality. Sawa mzee? Quality ya video, quality ya picha, tunaongoza kiukweli, tuko hivyo. Sawa, kwa hiyo tunakuwa serious sana kutoa kazi nzuri, na pia ukitugia kazi yako tunafanya kiusahihi na hatucheleweshi kurudishia. Wengi ukichukua kazi, wakifanya kazi leo, jua miezi miwili ndo anampa mtu kazi yake. Sisi wiki hii ukifanya kazi leo tunakupa siku 4, tunakupa kazi yako chap kwa haraka.
Imeamilika.
Kabisa kabisa. Hatupepesi macho sisi mzee.
Mko vizuri.
Vizuri sana.
Natenda ama zote.
Kibao.
Najua tunakwenda kumaliza mwaka nao sasa hivi ni mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Panapo majaliwa tunakwenda kuingia ndani ya mwaka mwingine, kwa sababu tunaamini Mungu atatuvusha, katupinga na corona, katuvusha na uchaguzi mzuri kabisa ambao umemalizika tayari, na sasa hivi tuko katika kipindi cha kwenda kumaliza mwaka.
Yeah. Yeah.
Unawaambiaje watu wa 2021 wanaoanza vikao vyao wenye maharusi, masendo? Mwenzako nimeshamwaga plomo. Karibu.
In short ni kwamba ninachowaambia mimi, unajua sisi hatuishi bila nyinyi. Sisi tunaishi kwa sababu ya nyinyi. Kwa hiyo cha kufanya nyinyi hapo, tupeni tenda, tufanye kazi. Yes. Mtatukubali kwa sababu kuna watu baadhi yenu washawahi kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo hata nyinyi ambao hamjafanya kazi na sisi, jaribuni, hamtojutia kiukweli. Kazi zetu zinafahamika, watoto wanajua Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania pia tunaenda. Kwa hiyo kila kitu sisi tuko bie kabisa, msihofie.
Yes, yes, yes.
Yes. Yeah.
Yeah, napenda nikwambie kwamba once again baada ya MC umwaga maneno yake mazuri ukumbini, watu wa Arua waacheza, inachofuata ndugu yangu ni umbu umbu.
Yeah.
Ogopa sana umpate mtu ambaye haufanyii kazi vizuri, hajaleta DVD, analeta album, hakuna watu humo ndani, vimejaa vivuli, wamejaa marafiki, hakuna ndugu hata mmoja. I say ndugu yangu, utaomba hela irudishe, na urudishiwe hiyo hela uweze kuiconvert ikawa picha. Kwa hiyo ninachopenda tu kukwambia wewe ambaye unaandaa vikao vyako, unaanza vikao vyako, nadhani ma MC wa uchagua, you already see me MC Sungura and the Beauty, na pia hata upande mzima wa video production na picha, bila nyinyi sisi hatuwezi kuishi.
Ah, tuwezi kuishi.
Kwa hiyo tunawategemea nyinyi ili sisi tuendelee kuishi.
Kabisa. Yes.
Usisite kuchagua
Charlz Lens, Charlz Lens, Charlz Lens. Chap kwa haraka tunamaliza show.
si kwa wajanja.
Kabisa. Kabisa kabisa.
MC Sungura, Kimara mwisho wa mwendo kasi, haiendelei tena. Bia.
Hatuna mbwembwe.